Moja. Ukitaka shoti ya pili endea Recho State House, my friend. Hatukupembelezi this time round.
Good morning na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Hatimaye siku ambayo walikuwa wamesubiri kwa hamu na gamu imeweza kufika, na tunapozungumza sasa hivi kule jijini Nairobi tayari kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa, huku hali ya usalama, watazamaji wangu, ikiendelea kuimarishwa wakati wananchi wamejiandaa kuingia kwenye maandamano ili kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, leo ni leo, na kama vile ambavyo Wakenya wamekuwa wakipanga kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, kule X, leo watakuwa wanafanya maandamano yao kule jijini Nairobi. Baadhi ya mambo ambayo watazamaji wangu yanawafanya waingie kwenye maandamano, kando na kuhusiana na swala la bei ya mafuta kuongezekwa, ni pia kuhusiana na visa ambavyo vimekuwa vikifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kama vile visa vya ufisadi. Unaona ya kwamba afya imekuwa ikikumbwa na mambo ya ufisadi. Unaona ya kwamba mambo ya energy, mambo ya kawi, Waziri Opiyo Wandayi pia na yeye ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakishinikizwa waweze kujiuzulu kutokana na zile kashfa ambazo zimekuwa zikiwakumba hawa viongozi. Lakini licha na hayo mambo yote, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa hataki kuwachukulia hatua yote, na Wakenya wamekuwa wakiweka hayo mambo yote, hawajasahau. Kwa hivyo siku ya kesho, watazamaji wangu, msidhani ya kwamba ni maandamano ya kitu kimoja. Kesho ni maandamano ambayo yatakuwa amefufua mambo mengi ambayo yaliwahi kufanyika hapa nchini Kenya tangu William Samoei Ruto aingie uongozini. Sasa hivi watazamaji wangu, wewe kama uko kule jijini Nairobi, sijui hali iko namna gani, kwa sababu leo kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo jana ni kwamba shughuli za usafiri zitatatizika, shughuli za biashara. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, wewe kama ulikuwa umeamua kutravel ama kuingia hapa jijini Nairobi CBD, huenda hautapata hiyo nafasi. Barabara zitafungwa aidha na waandamanaji ama na maofisa wa polisi, kwa sababu katika maandamano makubwa ya mwisho ambayo yalikuwa yanafanyika kule jijini Nairobi, tuliona maofisa wa polisi ama waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen alitumia mbinu nyingine tofauti ili kudhibiti maandamano kule jijini Nairobi CBD kwa kufunga barabara zote na kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye anaruhusiwa kuingia pale jijini Nairobi ama kutoka jijini Nairobi. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi watazamaji wangu, lakini nitakuwa nazidi kuwafahamisha siku ya leo kama maandamano yatakuwa yanafika mpaka wapi, ni wapi na wapi ambapo wananchi wataamua kuelekea, kwa sababu maandamano ya 2024 tuliona wananchi waliingia kwenye maandamano wakaenda mpaka kwenye ofisi za Sakaja, wakatoka hapo wakaenda mpaka kwenye bunge la kitaifa. Ni State House tu hawakufika watazamaji wangu, lakini nia yao ilikuwa ni kwenda State House. Sasa siku ya kesho wananchi watafika wapi? Watafika State House, watafika kwenye ikulu ya rais, watafika kwenye bunge la kitaifa, ama ni wapi na wapi ambapo wamepanga kuingia kwenye haya maandamano? Hawajapeana ratiba kamili, lakini pale jijini Nairobi watazamaji wangu ndio maandamano yanatarajiwa kuanzia, alafu baadaye yatakuwa yanafika maeneo mengine. So watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, huku hali ya usalama ikiendelea kuimarishwa ili kudhibiti haya maandamano ya siku ya leo. Kabla sijawekea video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kasongo, kadi yako ni ready na shoti yako ni moja. Ukitaka shoti ya pili endea Recho State House, my friend. Hatukupembelezi this time round. Umetuuzia Kenya, my friend. Eti saa hii mafuta, my friend, mimi sijawahi ona eti mafuta inaongezeka na 40 bob. Hiyo ni kutuua, umetuua hata acha eti kutupiga marisasi venye unatupiga marisasi. Panga. Tunauzwa. Mimi nimekuja kuamini ukweli Riggy G ni prophet hii Kenya.
Prophet Riggy G power.
Na niliwaambia power.
Prophet Riggy G power. Prophet Riggy G power.
Power.
Prophet Riggy G power.
Power.
You are the only prophet in this country.
Kabisa. Na niliwaambia hivi.
Proceed.
Vijana walisema wako kadi. Si mko kadi?
Tuko kadi.
Si mko kadi?
Tuko kadi.
Mko kadi?
Ya kumwaga Kasongo.
Umesikia? Si eti wako kadi na wewe Kasongo. Kasongo, kadi yako ni ready na shoti yako ni moja. Ukitaka shoti ya pili endea Recho State House, my friend. Hatukupembelezi this time round. Umetuuzia Kenya, my friend.
My friend, mimi sijawahi ona eti mafuta inaongezeka na 40 bob. Hiyo ni kutuua, umetuua hata acha eti kutupiga marisasi venye unatupiga marisasi.
Hata mimi.
Ati shoti ingine afanye nini?
Aende Recho State House. My friend, nataka kuambia hivi. Ruto, nakwambia hivi. Nakwambia hivi tena. Gasi saa hii imepanda, imefika 1800. Unga najua itapanda kuanzia kesho na sukari.
500.
350 unga.
Hiyo saa hizi tunajua umetuuza. Ulikuwa unasema Singapore, kumbe ni Haiti tunapelekwa.
Haiti ndio tunapeleka.
My friend, Ruto, unaona sasa si Sugoi eti utaenda tungoje 2027.
Haiti.
Ah ah.
Sisi tunakutoa mapema. Riggy G, toa order. Riggy G, toa order, si tuende kwa barabara maandamano bwana, tutoe huyu mzee aende mapema hata kabla 2027. Sisi tumechoka kama wamama. Wamama sasa tutajua ni school fees imepanda, SHA haifanyi, nyumba imepanda.
Tumechoka.
Sisi tutaenda wapi hii Kenya? Ruto, tafadhali, wewe watoto wako wanakula vizuri, wanalala, wanaamuka, wanaoga.
Kabisa. Wanasoma. Eh?
Wewe una expect watoto wetu wakae aje?
Juzi hata alimaliza wazee walitoka na wakurudi na marisasi.
Ulishamaliza watoto na hizi nyumba za affordable housing, wakienda mjengo asubuhi, wakirudi jioni hata no performing.
Ah. Hakuna. Hakuna.
Hawa perform. Unataka tufanye nini Ruto?
Tumechoka bwana.
Mimi nataka kuambia Riggy G hivi. Toa order, wacha kusema tumempea siku 7, mpatie 42 hours, 48 hours. Tutoke tuende maandamano bana, vijana wamechoka.
Tutoke.
Ka.
Tumechoka.
Vijana wamesema wamechoka.
Haki ya Mungu prophet. Hey.
Na
Tumechoka bwana.
Prophet.
wanasema wanataka ujitokeze.
Hey.
Hao ni wanabunge la mwananchi Jacaranda.
Kabisa.
Hey.
Wanasema wanataka ukuje Embakasi East uwapange.
Hey. Sema
Kabisa.
Wewe unapanga Mlima Kenya, Mr.
kabisa.
Raila Riggy G.
Riggy G.
Unapanga Mr. nini Mount Kenya. Kuja Embakasi East, vijana wamekungoja bwana.
Hey. Prophet tunakungojea.
Tumekugoja na wamama.
Na mimi
Kabisa.
Tunakungojea.
nilikwambia, ambia James Gakuya ako hapa karibu.
Hey.
Mwambie akuja aanze kupanga vijana mapema, alafu wewe ukikuja sasa baba yao.
Hey. Kabisa. Hey.
Unajua ndio baba tulibaki na wewe hii Kenya.
Hey.
Venye Raila alienda, venye Kasongo alimuondoa, wewe ndio tulibaki na wewe.
Hey.
Alimpeleka Bondo.
Lakini najua wewe ni mjanja sana. Wewe unatembeanga na maji yako kwa bag na soda.
Hey.
Wewe huwezi kula State House.
Usikule huko hata.
Fanya hivi, kuja Embakasi East, tumepanga vijana, Monday si tuende kwa barabara maandamano.
Hey.
Fueli ishuke ama hapana, Sugoi
Tumechoka.
Hey.
si mbali. Aende Sugoi.
Tampeleka na pikipiki.
Direct.
Mimi nataka kuongea hivi. Next. Bosi wangu James Gakuya.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao watakuwa wanashiriki kwenye maandamano ya siku ya leo. Na kuna ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa Amnesty International, chombo ambacho kimekuwa kikitetea haki za binadamu na kimewaonya maofisa wa polisi, watazamaji wangu, kutokiuka haki za binadamu kwa kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji kama vile kuwapiga risasi, kuwaua, kuwajeruhi. Na habari ambazo zimeweza kuchapishwa zinasema ya kwamba Amnesty International warns police against human rights abuses including use of excessive force ahead of tomorrow's protest over fuel prices, says officers and commanders to be held liable. So watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Kesho makundi mbalimbali ya kutetea haki za binadamu, pia wanaharakati watakuwa wanashiriki kwenye hayo maandamano pamoja na Wakenya ambao wanahisi ya kwamba wamesukumwa na gharama ya juu ya maisha baada ya mafuta ya petroli, diesel kuongezwa bei na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo watazamaji wangu, tunaendelea kusubiri tuone kama hii bei itaangaliwa zaidi ama serikali itaendelea kudinda iendelee na hiyo hiyo bei ambayo waliweza kuitangaza. Wewe mtazamaji wangu, niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo kule jijini Nairobi. Je, unaona ni maandamano ambayo yatazaa matunda ama yataambulia patupu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na DJ vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.